Kula kiapo tayari kuanza majukumu yao. Tukiachana na hayo, gavana wa kaunti ya Machakos Wavinya Ndeti ameishinikiza serikali kuu kulipa mara moja deni linalodaiwa hospitali za misheni na zile za kibinafsi. Wavinya alisema kwamba hali hiyo ya hospitali hizo kukosa fedha inafanya hospitali za kaunti kushuhudia idadi kubwa ya wagonjwa, hali ambayo inahujumu utoaji huduma za matibabu kwa wananchi. Gavana Wavinya alikuwa akizungumza kwenye hafla ya mazishi ya sajenti mstaafu Onesmus Ngoto Makau.
His Excellency, we are kindly requesting you, tafadhali tumalize hii maneno ya hizi private hospitali zile ziko genuine, wapatiwe pesa yao, na especially za ministry. Ndio huku na sisi kwa county tuachwe kupatwa na pressure, kwa sababu tuko na pressure ni nyingi ya kubeba kila mtu, kwa sababu kila mtu sasa, kwa sababu hawa wamekataa kuchukua SHA, kila mtu sasa anakuja kwa county hospitals na inakuwa ngumu kwetu. Kwa hivyo ningekuomba tafadhali Mheshimiwa Rais uangalie hiyo, because it is our people suffering. The people you are leading as a president are the same people I'm leading here as the governor. And within the counties, I cannot work without the church. Church inatutoleaga pressure ingine, kanisa inatutolea pressure ingine. Kwa hivyo shikana na wao, wale wako na mahospitali wasaidie.
Wakazi